Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa. Dunia imejaa mizigo. Kinachowafanya watu leo wakimbie huku na kule ni kwa sababu mimi na wewe hatujatimiza wajibu wetu. Watu wana matatizo, watu wana maswali yamekosa majibu, wanajiuliza tutapata wapi majibu ya maswali yetu. Na ndio maana wanapokwenda mahali ambapo wanapewa majibu ya maswali yao, huwezi kumwondoa, huwezi kumwambia hii ni imani potofu, kwa sababu imekutana na hitaji lake. Lakini iko imani ya kweli ambayo wakili wake ni mimi na wewe. Tunapomaliza hili wiki la uinjilisti, ujue kwamba una deni, una kitu cha kufanya. Tulikuwa na maombi hapa, sikumbuki ni mwaka gani, ya mfululizo. Siku hiyo rafiki yangu moja nikamwambia twende mjini ukanisindikize ninunue spare ya gari yangu mbovu. Wakati tunatembea nikamkuta anaongea na simu. Nikamwambia shida ni nini? Akasema mtoto wangu anaumwa, ana shida hii na hii na hii. Nikamwambia hizo ni nguvu za giza. Kwa hiyo nikamwambia mwambie mama yake nimwombee. Basi akamwambia kuna mtu anakupigia simu, mbona upokei? Yule mama amechanganyikiwa. Baadaye akanipata yule mama, nikamwambia ukienda hospitali niambie, ni bipu nitakupigia nimwombee mtoto wako. Akaenda hospitali, akaniambia baba, niko hospitalini. Nakumbuka nilikuwa Barakuda hapo, nikakaa pembeni, nikawa naomba kwenye simu. Mtu mmoja akapita akaniona kama huyu kichaa hivi. Nilivyoomba yule mama akasema asante. Nikamwambia mwamini Mungu atamponya. Siku ya pili akanipigia simu akasema, mchungaji, mtoto wangu alikuwa kwenye oksijeni, wameondoa mipira, ulivyomaliza kuomba tu Mungu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia hata kama ni mbali. Wewe wajibu wako ni kuomba, swala la kuponya ni la kwake, wewe alikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule mtoto Mungu akamsaidia akatoka. Alikuwa na vita kubwa sana. Alipotoka alikuwa anasoma Ilbol. Kuna wafadhili wakawa wanakuja wanataka watoto wenye akili wa wafadhili, na yeye akawa mmoja wapo. Sasa siku wanamsindikiza anakwenda Sweden. Uone jinsi shetani alivyo mbaya. Amepanda ndege, wakati wanarudi sasa, baba yake na mama yake mkubwa wakapata ajali, yule baba akafa. Yule mtoto akaenda huko alikwenda, lakini kila alikuwa akipiga simu kwa baba yake anasema msalimie mchungaji, msalimie mchungaji. Na alikuwa na vita kubwa. Nataka nikwambie yule mtoto leo ni rubani, yuko Marekani. Nani alimsaidia? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu